Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kama nilivyosema awali, katika kikao cha kikuu cha Baraza la Maaskofu kilichofanyika mwezi Juni, tuliamua kwa pamoja tarehe ya leo tarehe 23 mwezi wa 8 tuungane pamoja kama familia moja, majimbo yote na parokia zake pamoja na vigango vyake, iwe siku ya kusali, kufunga, lakini pia siku ya toba, kwa nia ya kujiandaa kwa ajili ya yale yanayokuja mwezi Oktoba kwa ajili ya uchaguzi. Kwa nini maaskofu waliamua hivyo? Kwa kweli tukiwa na ukweli halisi wa hali ya mambo na maisha ya watu na maoni ya watu na sisi wenyewe tunavyoona, tunaona kuna mtikisiko kidogo, kuna hali ya kutoaminiana, kuna chuki. Lakini haya yote yametokea kwa sababu ya mambo kadhaa yaliyotokea nyuma. Tunaona jamii yetu, baadhi katika familia, miongoni mwa watu katika familia waliotekwa na wengine wameuawa. Lakini hata Baraza la Maaskofu Tanzania, katibu mkuu ndiye mtendaji mkuu wa baraza, ndani ya eneo la baraza katika ofisi zetu alivamiwa na akaumizwa vibaya sana. Sasa mambo haya katika hali ya kawaida ya kibinadamu yanaleta huzuni na kutoaminiana. Na tunapoelekea katika uchaguzi mkuu, hatungependa kama maaskofu wenu yatokee yale ambayo tunayaona yanatokea katika nchi zingine ambazo zinatuzunguka. Sisi utamaduni wetu, namna wazee wetu walivyoasisi nchi yetu, ni nchi ya amani. Na ndio maana tumekuwa na makambi ya wakimbizi mahali pengi, mahali ambapo watu wanaweza kusema tunaweza kukaa tukala tukatulia, ni nchi ya Tanzania. Sidhani kama nchi iko katika vita unaweza kwenda kuweka kambi katika nchi ya vita. Na mambo haya sio ya kufanyia mzaha au kudharau au kupuuza. Na hasa watu wana kinyongo ndani hawasemi. Ni kama vile wanatafuta mahali fulani ambapo kamba ina ubovu iweze kukatika. Na sisi tunaona na tunaamini kabisa kadri ya imani yetu kwamba tunaweza kusali na kuomba kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini tunadhani lazima tusali? Tunataka Mwenyezi Mungu na kumwomba kwa unyenyekevu mkubwa aweze kugusa dhamiri ya kila Mtanzania kadri ya imani yake. Na tukiguswa katika dhamiri zetu, hiyo ndio sauti ya Mungu inayoongea kwa kila mmoja wetu. Na kama Mungu anaongea na sisi, atatuongoza katika mambo yaliyo ya haki. Kwa sababu ulimwengu wa leo na hapa kwetu tunaongelea sana, ukikutana na watu wengi wanasema tusali tuombee amani. Well and good, ni kitu kizuri kuombea amani. Lakini amani ya kweli na ya kudumu inapatikana pale ambapo kuna haki inatendeka. Na hivi sisi nia yetu kama baraza kwamba iwe mamlaka, iwe mtu mmoja mmoja, tuguswe na dhamiri zetu, Mwenyezi Mungu aongee katika mioyo yetu ili tuwe watu wa haki, wa kutenda haki. Lakini tunataka tuondolee woga katika mioyo yetu. Kuna woga. Nawaambieni hata maaskofu walipoagiza majimboni huko msali kuombea amani, kuna watu ambao hawakufika, wanaogopa kuwa mbele ya kamera, si Njombe tu na mahali pengine. Ni kama vile Wengine wamekuwa na pengine prejudice fulani kwamba labda maaskofu wana nia kuombea mabaya juu ya kundi fulani au mtu fulani. Sio nia ya maaskofu kuombea hivyo, kwa sababu Kristo mwenyewe ameagiza katika Injili tuombeane, tutakiane amani, tusameheane. Sio nia ya maaskofu. Lakini katika hulka ya kawaida watu wanaogopa, mjitenge na maaskofu hao, mjitenge na sala yao ya kuombea amani, mjitenge na hiki. Hivi kweli unaweza kujitenga na kuombea amani? Unataka nini? Kama hutaki kuombea amani, unataka kuombea nini? Unaombea shari. Sisi hatuwezi kama Watanzania, hatuwezi kama waamini wa Katoliki tukasubiri mpaka matatizo yameanza ndio tuanze kwa Mwenyezi Mungu, tunaomba utusamehe, utuhurumie, utusaidie, tuwe na amani, tuelewane, tupendane. Sasa tuna nafasi nzuri, bado kuna amani, tunaweza kusali, tukasali, tukamwomba Mwenyezi Mungu atupe moyo kwanza wa toba, wa msamaha, wa kusameheana pale ambapo tumetendewa vibaya. Hata sisi kama baraza la maaskofu, mimi nadhani ni nafasi ya kusema yeyote aliyefanya chochote kwa katibu wetu mtendaji kuwa na moyo wa msamaha, lakini tukiomba mtu yule aongoke, awe na uongofu, asirudie tena matukio kama haya kwa watu wengine au kwa watu wale wale. Lazima sisi wenyewe tuanze kuonyesha moyo wa toba na moyo wa msamaha, kuwa tayari kusamehe, kutojenga kisasi, kuwa na moyo wote ule unaotamani mabaya juu ya mtu mwingine. Ni lazima tusali, tuombe Mwenyezi Mungu atupe ujasiri wa kuwa na moyo wa msamaha, kusameheana yeyote yule ambaye anaonja katika nafsi yake pengine hakutendewa vizuri katika nafasi hii, tusameheane. Kama tunaelekea kwenye uchaguzi, twende tukiwa na mioyo yenye msamaha, mioyo safi, na hapo mambo yanakwenda vizuri, kwa sababu tukienda hivyo tunaweza kumaliza uchaguzi. Lakini je, maisha baada ya uchaguzi yatakuwaje? Watu wataendelea kama tunaendelea kujenga mlima wa hasira, wa hasira, mlima wa hasira, mwisho wake ni nini? Ndio maana washauri maaskofu walisema ni vyema sisi kama familia ya Mungu tusali ili Mwenyezi Mungu aongee na dhamiri zetu, na dhamiri zetu zitambue wajibu wa kila mmoja kutenda haki kwa ajili ya wenzake, kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya taifa. Tuwe watu wa haki. Na pili, tuwe watu wa msamaha pale ambapo hatukutendewa vizuri. Maana kama kweli tunataka tuwe wakamilifu kama Mungu wetu alivyo mkamilifu, kuna tudai sadaka fulani na maombi fulani. Hukutendewa vizuri, kuwa tayari kusamehe, hata katika ngazi ya familia, hata katika ngazi ya jumuiya, kutafuta suluhu ya amani kwa njia ya msamaha. Samehe, msameheane na muombeane. Mtu mmoja mwanasiasa alisema amani haiombewi, na mimi nilidhani kama pengine hakufundishwa vizuri. Amani inaombewa, na katika maandiko tumeona wakiomba. Musa aliomba, wale waamuzi waliomba, kila mara wameomba kuwe na amani, watu wawe na amani. Na hivi na sisi tunaombea amani, na si mara ya kwanza kuombea amani. Na vitabu vyetu hivi vya kiliturujia vina sehemu ya kuombea amani katika nchi. Hatutungi kutoka kichwani, vilishaandaliwa viko hapo miaka hiyo. Hivi vimetafsiriwa tu katika lugha ya Kiswahili. Ipo katika kanisa kuombea amani katika nchi. Mimi niwaombe niwatoe hofu ndugu zangu, tunapoombea amani hatuna nia ya kuombea mabaya mtu yeyote. Tuna nia ya kuombea mambo mema kwa ajili ya nchi yetu, kwa sababu sisi tunatazama mustakabali wa nchi nzima ya Tanzania. Tunaona dalili na viashiria fulani ambavyo haviko sawa, haviko sawa. Tuseme ukweli na uwazi, Shida fulani katika mambo fulani, na tunayatengeneza tu kama cosmetic, kuonesha tu kwamba tuna amani. Amani haiwezi kuwa cosmetic kama unayopakwa mafuta. Amani lazima iwe ya kudumu na ya kweli, kama tulivyosikia katika sala ya mwanzo, lazima iwe ya kudumu na ya kweli. Amani ya kweli lazima iwe ya kudumu, na hicho ndicho ambacho tunaomba. Tunaweza kuwa tumetofautiana kwa kadiri ya huruka na hali zetu, lakini lazima turudi tusikilize. Mungu anaongea daima katika nafsi zetu. Pengine tunaweza kupata kishawishi cha kupuuza sauti ya Mungu katika mioyo yetu, tukaogopa, tukakosa ujasiri, na pengine kwa sababu ya binafsi wetu tukashindwa kumsikiliza Mwenyezi Mungu anayeongea katika mioyo yetu, kutuonya, kutushauri, kutuongoza namna gani tuweze kutenda ili watu wote waishi kwa amani, kwa furaha katika nchi, bila uoga, bila uoga. Kwa sababu amani si maana yake kwamba hakuna vita. Watu wanadhani tuna amani kwa sababu hatuna vita, lakini unapokuwa na wewe mwenyewe una mashaka katika maisha yako, una uoga, umetawaliwa na uoga, hakuna amani. Inaanza na mtu mmoja mmoja. Kama mtu mmoja mmoja kuna uoga, kutokuwa na uhakika, kuhofia mambo fulani fulani katika maisha, maana yake hakuna amani. Na unapokuwa na watu wengi, index yake inaonyesha kwamba hapa hakuna amani. Ndio maana leo duniani kunakuwa na index ya watu wenye furaha duniani. Ukienda kwenye index Tanzania tumeshuka, tuko chini. Tumeshuka kwa sababu ya mambo yanayojirudia jirudia na ambayo pengine hayatendi haki kwa watu, na hivyo jamii inakuwa na hasira. Na ukitaka kuona hasira hizi za Watanzania, wanapenda kuongea kwenye mitandao zaidi, huko ndio wanaonyesha hasira. Haisaidii. Ni lazima tukae pamoja, na nia yetu ni hiyo kwamba kama inawezekana, kama Watanzania, kama kuna platform ili twende vizuri, twende vizuri hata kabla hatujaenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi mwezi wa 10 na huu ni mwezi wa 8. Kuna shida gani? Hili jambo hata katika familia tukiona hatuelewani, tunakaa pamoja, tunaitana, tunashauriana, tunaita na ndugu na wengine, tunakaa pamoja kama familia wanaopendana. Na ndivyo hata sisi katika hali hii iliyopo ambayo kwa kweli watu wana mashaka, wana uoga, wana majungu, wana vitu gani, vitu vingi vinaendelea. Tunahitaji kweli kuwa na platform fulani, jukwaa fulani, wenye mamlaka wanaweza kutusaidia ili tuweze kukaa pamoja, tuone namna gani twende mbele katika njia ya amani na ya haki, na ya haki, njia ya haki na ya amani. Mambo yanawezekana na wote tutafurahi, tutakwenda, tutaishi kwa furaha, na furaha ndiyo inayoleta amani watu wanapokuwa na furaha. Na kwa kweli hiyo ndio ilikuwa nia ya Washama Askofu, tusali pamoja. Mwenyezi Mungu atusaidie haya tunayosema, ili aingilie katika nafsi zetu, katika mioyo yetu. Na tumesema katika masomo, imani, amani inayojengeka katika moyo wetu kila mmoja, katika moyo wa kila mmoja, lakini unaogusa dhamiri zetu. Narudia tena, Mungu anaongea na sisi na dhamiri. Hata kama ukubatizwa, dhamiri yako inakwambia kuua hakufai. Hata kama ukubatizwa, hata kama hujawahi kufika kanisa. Maana hata siku ya Ijumaa Kuu tunasali hapa, hata wale ambao hawamwamini Mungu waongozwe na dhamiri zao, wamtambue Mungu kupitia dhamiri zao. Ndio hicho ambacho tunaomba sisi watu wa katika nchi yetu, watu wa madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali, Mwenyezi Mungu aguse dhamiri zetu, tutambue namna gani tutende haki katika mambo mbalimbali, mambo ya kisiasa, ya kijamii, tuone namna gani tutende haki. Na la pili, tujenge msamaha, tuwe na moyo wa msamaha. Ndio maana leo mpata nafasi, wengi mpata kitubio, mpata toba. Tunaanza wenyewe kumwomba Mwenyezi Mungu huruma na msamaha, ili tuwe tayari na tumejiandaa kuwasamehe wengine, na kwa njia hiyo tutakuwa tumekwenda barabara ya amani. Leo ni siku pia ya kumbukumbu ya Bikira Maria Malkia, lakini yeye anaitwa pia Bikira Maria Na kumwomba Mama Bikira Maria aliye malkia wa amani atuombee ili sisi wa Tanzania tuweze kudumisha amani na hasa kujali haki. Haki itendeke, watu waishi bila woga, wasiwe na taharuki, na ndio tutaweza kujenga amani ya kweli. Tumsifu Yesu.